Omba Mungu akupe neema ya kutii maagizo yake, akuwezeshe kutii amri zake, kutii maagizo yake. Kuna watu tumestruggle muda mrefu kwa sababu gani? Mungu alitusemesha vitu fulani hatukufanya, hatukutii. Tumeambiwa tutoe sadaka fungu la 10, hatutoi. Tumeambiwa tuende tukafanye kitu fulani, hatukufanya. Anasema utakaposikiza kwa bidii na kutii, anasema ukifikia hivyo vitu, anasema baraka hizi zitafuatana nawe. Ameanza kuelezea utabarikiwa mjini, utabarikiwa huku, utabarikiwa hiki. Anasema Bwana ataiamuru baraka. Utii kwenye sauti ya Mungu, yale mambo Mungu anataka ufanye, utii kwenye amri zake, kwenye maagizo yake. Kuna amri 10 za Mungu tunatakiwa kuzitii zote. Hamna kusema hii ni ndogo, hii ni kubwa. Lakini kuna maelekezo. Kwa mfano kutoa sadaka haiko kwenye amri, haijaonyeshwa kwamba hii ni amri. Lakini neno linasema mpende Bwana Mungu wako kuliko kitu chochote. Kama ni mpende Bwana Mungu kuliko kitu chochote, ina maana hata nikianza kutoa nitatoa kwa Mungu.